Bwana, hiki ambacho nakiona hivi sasa ni CBE AFM Jogging Club. Kama unakumbuka majuma kadhaa hapo nyuma ndipo tulipoizindua jogging hii. Hii ikiwa ni sehemu ya mwendelezo juu ya kile ambacho kinafanyika hapa uwanjani katika chuo cha biashara cha CBE. Msikilizaji wa 92.9 AFM, lakini kwa wewe ambaye unafuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia ile YouTube channel yetu ya AFM, lakini ukurasa wa Instagram wa AFM unaweza ukatembelea pale na ukaona vitu mbalimbali vinavyoendelea katika jogging ya CBE AFM hii ambayo inaendelea siku ya leo ya tarehe 28 ya Juni. Hapa tupo katika chuo hiki na tunaendelea na jogging. Tunaenda kuzungumza na mzee wetu ambaye amejoin na sisi kwa siku ya leo katika jogging hii ya asubuhi. Kwa umri wake ni kama wengi hawataamini mzee huyu ataniambia ana umri gani, lakini nini kimemsukuma yeye kuweza kushiriki kama umri huu ameweza kufanya hivyo. Je, wakati yuko na nguvu kazi za kijana kama tulivyo sisi alikuwa katika hali gani? Mzee wangu, habari yako?
Mimi si jambo.
Naona umeungana na sisi asubuhi ya leo katika kupashapasha misuli.
Nashukuru sana. Na nyie vijana
Ndio.
mwe mna bidii, na nyie vijana ambao waandishi wa habari
Ndio.
kwa kuchukua sauti zangu, na nyie vijana hata wazazi wenu hawawezi kukimbia kama mimi. Na nyie vijana waandishi wa habari nawashukuru sana kwa kazi zenu nzuri. Mungu awabariki sana.
Mzee, pengine nini kimekusukuma wewe kuungana na sisi asubuhi ya leo? Kwa sababu jogging inaanza asubuhi mapema, lakini uko hapa toka saa 11 alfajiri na mpaka hivi sasa upo ingali Waswahili wanasema vunja mifupa ingali bado uko hai, lakini wewe mpaka hivi sasa bado uko na sisi. Nini kimekusukuma?
Mimi sio nimeanza leo, mimi miaka mingi tu nakimbia, sio nimeanza leo. Mimi nimefika Zanzibar, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam, sio nimeanza leo.
Una umri wa miaka mingapi mpaka hivi sasa?
Nimezaliwa 1933.
1933
Ndo nimezaliwa mimi.
ndio umezaliwa, lakini mpaka hivi sasa bado mazoezi uko nayo. Pengine unaweza ukatuibia kidogo wale ambao wanafanya jogging hivi sasa, vijana kama sisi, siri ya mafanikio ni nini kutoka mwaka 1983 mpaka hivi sasa bado uko na nguvu zako na unajoin na sisi katika
Sio 83, 1933.
miaka 1933 mpaka hivi sasa bado unaungana na sisi vijana, pengine siri ya mafanikio ni nini? Yaani siri ya mafanikio ya wewe kuwepo mpaka leo, kwa maana katika mazoezi ni nini?
Sasa nyewe si mnakula chipsi?
Tunakula chipsi
Nyewe mnakula chipsi. Nyewe mnakula chipsi.
za unatuambia tule nini sana sana, sana.
Nyewe mnakula chipsi. Kwani wewe mwenyewe si unaweza ukajua tu ni kila chakula hiki siwezi kuzeeka upesi. Sasa mimi nakwambia mimi sifi upesi.
Hebu tupe elimu kidogo, vyakula gani ambavyo tuna labda watu wa jogging tule ili tuweze kuhisi.
Hakuna sasa, hakuna siwezi kupa elimu yoyote kwa sababu sasa hivi tunakula chipsi.
Naam, huyo ni mzee wetu ambaye ameungana na sisi asubuhi ya leo. Amekwambia amezaliwa mwaka 1933. Huyo ni mzee ambaye kwa umri wake huu lakini bado yuko na sisi katika jogging ya mwaka huu wa 2025. Hapa tumepata funzo kubwa ambapo mzee kama huyu bado yuko na sisi katika mazoezi, yeye kutoka mwaka 1933 mpaka leo. Wewe kijana ambaye unasubiri nini? Ni muda sasa kwenda kufuatilia hiki ambacho kinaendelea hapa na ratiba tutakuwa tunakuendelea kukuupdate kupitia peji zetu za Instagram pamoja na mitandao ya YouTube ili kusudi siku nyingine ukipata nafasi uweze kujoin nasi. Hii ni AFM, ndo mimi naendelea kuzungumza na vikundi mbalimbali, na hapa nazungumza na miongoni mwa wakimbiaji wa jogging kutoka Ilazo. Habari yako?
Safi.
Na kuona uko smart, maji nini?
Niko vibe. Mimi ni mwanachama wa Ilazo Jogi MC. Mimi ndo MC wa Ilazo Jogi yani.
Wewe ndio MC wa Ilazo Jogging. Tuambie, toka tunakumbuka wiki kadhaa hapo nyuma ndo tulianza kukimbia ama tamasha hili la jogging, lakini mwendelezo unauonaje mpaka hivi sasa?
Mwendelezo wa jogging ni mzuri, naomba watu wote mshiriki kuja kufanya mazoezi. Mazoezi ni mazuri, tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu.
Pengine wapo wale ambao si wazoefu kwa kiasi hicho, lakini wewe kutoka katika jogging ya Ilazo umekuwa ni mzoefu. Pengine kipi ambacho cha utofauti zaidi ambacho umekiona pengine wanatakiwa kujifunza zaidi?
Wanatakiwa kujifunza cha msingi kufanya mazoezi, kukimbia katika mistari vizuri, kuzingatia Nyimbo, kuimba vizuri, kuimba na kucheza, unafika kokote. Hata kama hauna mbio ukija utaenjoy.
Kitu kikubwa zaidi ambacho kimekuwa ni changamoto wakati tunaendelea kukimbia, hasa kwa wale wageni, ni namna ya kuimba, namna ya kuitikia zile nyimbo. Pengine nyimbo hizi zinapatikana katika mitandao ya kijamii, ama nyimbo hizi kwa yule ambaye ni mgeni atazifahamu vipi hizo nyimbo?
Nyimbo hizi zinapatikana kwenye jogging tu. Ukifika kwenye jogging ukiwa unakimbia basi mwenzako akiimba, wewe unafuatisha kama hivi, bega kwa bega na mama tuijenge Tanzania, bega kwa tuijenge Tanzania, nikienda popote nitarudi Tanzania mama, mbuga wanyama nitaenjoy.
Bega kwa bega mama, tuijenge Tanzania.
Otungane tuijenge Tanzania leo, kamwambie mama we, mwambie inaendelea.
Asante sana.
Bwana karibuni tena.
Asante, hamna shaka. Bwana, umekwisha kusikia kwa yule mgeni ambaye haelewi aimbe vipi. Hakuna sehemu yoyote ambayo nyimbo zinapatikana hizi za jogging isipokuwa ni wewe kutenga muda wako na kuungana na sisi moja kwa moja katika jogging. Utapata ama utazifahamu zaidi hizi nyimbo kutokea humu humu katika vikundi hivi vya jogging. Lakini pia tunaungana na mmoja kati ya mwanadada mahiri kabisa ambaye yeye ni mkimbiaji wa jogging kutoka katika jogging ya Bungano Club. Tunaenda kuzungumza naye. Habari yako?
Safi, mambo.
Bila shaka hii ni raundi ya pili toka tumekwisha kuanza kukimbia. Unazungumzaje mwendelezo wa CBE AFM Jogging Club?
Kwa kweli mazoezi ni mazuri, tulikuwa tunaomba watu wajitokeze kwa wingi kwenye mazoezi kwa sababu yanajenga afya pia, na wazingatie muda wa kufanya mazoezi.
Unazungumzaje hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, mwitikio wa haya mazoezi? Wengi ni wageni, lakini vipi katika staili yao ya ufanyaji mazoezi? Wewe ukiwa ni miongoni mwa wakongwe, imekuridhisha ama unaona kuna mwendelezo bora hapo mbele?
Mwendelezo ni mzuri kwa kweli, ni wamejitahidi, hata wageni wameonyesha ushirikiano pia. Wakiendelea hivi, nadhani mazoezi yatakuwa mazuri zaidi na watakuwa wazoefu.
Nikushukuru sana.